Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Habari Afrika, Tanzania kwa ujumla. Katika kuelekea
Leo bosi na mmiliki wa Clouds Media Team kuanzia Clouds TV, Clouds FM na Clouds zote ambazo wewe ulisha kuzisikia, mara Digital FM, zote zile, ameweza kufunguka na kusema mambo mengi sana kuhusiana na umiliki wake wa Clouds, pia na umiliki wake wa social media zingine pia at the same time. Sasa
Habari Afrika, Tanzania kwa ujumla. Katika kuelekea sikukuu ya kutimiza miaka 19 ya Clouds, tukielekea kwenye miaka 20 ya ubora wa burudani na broadcasting. Leo nafikiria ni siku nzuri ya mimi kuwaonyesha wapi tulipotoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Hii ilikuwa ofisi yangu hii. Lakini kama mnavyojua tumepata matatizo mawili matatu katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, kuunguliwa na moto. Kwa mwaka unaokuja ni kitu gani kipi ambacho tunaweza tukawa tumekitengeneza studio bora probably East Africa nzima in terms of technology and the look and feel of the station.
kupitia baadhi ya media kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikiripoti vile ambavyo amekuwa akivifanya, mimi naomba leo ni quote kutoka kwa moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi na wamekuwa wakijaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba kila kijana anajipatia maisha matamu na mazuri zaidi. Naomba ni kuinform kile ambacho alikiongea. Ninamiliki redio zote za vijana kwa namna moja ama nyingine. Naamini kwenye ushirika na hivyo kuna biashara nyingi sana pamoja na radio nitaendelea kuzianzisha kwa kushirikiana na vijana, kwa sababu hilo lilikuwa ni lengo la Clouds toka zamani. Hilo liliongelewa na Joseph Kusaga pia, lakini aliendelea kuongea mambo mengine mengi zaidi. Kwa mfano neno lifuatalo pia: utake usitake, bila Clouds hakuna star yeyote angetokea. Hata watukane waseme nini, ila bila Clouds wasingekuwa walipokuwa. Hilo ni moja kati ya neno pia ambalo Joseph Kusaga liliongea. Watu wengine wakasema ni dongo ambalo aliamua kulitoa pia. Joseph Kusaga pia aliamua kudokezea zaidi juu ya nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Ruge pamoja na yeye na namna ambavyo amekuwa akifanikisha ndoto zao wote wawili. Alisema maneno yafuatayo: mimi na Ruge tulikuwa ni kapo moja ambayo tunaona vitu, maana hata crisis ni kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona na ni kati ya vitu ambavyo watangazaji wa mwanzo kabisa wa Clouds FM waliweza kukutana navyo. Tulimsikiliza sana. Moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza, naomba nisome hii kama ilivyo ili uweze kuelewa kwa undani zaidi. Mimi na Ruge tulikuwa ni kapo moja ambayo tunaona vitu, maana hata Chris ni kati ya watangazaji wa mwanzo kabisa wa Clouds FM ambao tulimsikiliza disco na tukaona anafaa zaidi kuwa mtangazaji, na wakawa wamemchagua na kumfanya kuwa mtangazaji vile vile. Lakini pia ameweza kufafanua juu ya mahusiano yake na Ruge na aina ya maisha ambayo Ruge alikuwa nayo miaka hiyo kwa kusema maneno yafuatayo: Ruge nimekutana naye miaka 23 iliyopita. Wakati huo ndio tulikuwa tunaingia disco. Ruge alikuwa ni wale watu wasiolala kwa kweli. Anapenda mziki na alikuwa ni mtoto wa kishua. Akija ni lazima umchunge ili wahuni wasije wakamzingua. Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo ameviongelea Kusaga kwa undani zaidi, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo ameamua kuhakikisha kuwa anawashirikisha watu walio wengi zaidi waweze kuelewa ni namna gani maisha yamekuwa yakiendelea na amekuwa yakiendeshwa kwenye siku zake kila inapoitwa leo. Hebu niambie kwa upande wako wewe unachukuliaje hiki ambacho Kusaga amekiongelea, na pia una maoni gani juu ya hilo, na vipi kuhusiana na yeye kuajiri vijana na kazi nyingi na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya? HBS Billion, that's my name, na tukutane next time.
Habari Afrika, Tanzania kwa ujumla. Katika kuelekea sikukuu ya kutimiza miaka 19 ya Clouds, Tukielekea kwenye miaka 20 ya ubora wa burudani na broadcast. Leo nafikiria ni siku nzuri ya mimi kuwaonyesha wapi tulipotoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Hii ilikuwa ofisi yangu hii. Lakini kama mnavyojua tumepata matatizo mawili matatu katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, kuunguliwa na moto. Ni kwa mwaka unaokuja ni kitu gani kipi ambacho tunaweza tukawa tumekitengeneza studio bora probably East Africa nzima in terms of technology and the look and feel of the station. Habari Afrika, Tanzania kwa ujumla. Katika kuelekea sikukuu ya kutimiza miaka 19 ya Clouds, tukielekea kwenye miaka 20 ya ubora wa burudani na broadcast. Leo nafikiria ni siku nzuri ya mimi kuwaonyesha wapi tulipotoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Hii ilikuwa ofisi yangu hii. Lakini kama mnavyojua tumepata matatizo mawili matatu katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, kuunguliwa na moto. Ni kwa mwaka unaokuja ni kitu gani kipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.